Hello, naam. Ni kwanza nitangulize kwamba radhi tu wiki iliyopita siku ya Alhamis hatukuwa na chumba cha tatu kutokana kwamba hali yangu ya kiafya haikuwa vizuri, na hiyo ilinifanya kwamba najua umesubiri sana, ikanipelekea nione kwamba nina sababu ya kuweka chumba cha tatu kulipizia wiki iliyopita, na tutaendelea na siku zinazofuata. Sasa leo kwenye chumba cha tatu nataka tufungue mlango, na mlango huu tunaufungua tabia ambayo huwa tunakutana nayo barabarani tukiwa tunatembea. Huwa inatukuta kwa vijana wa kiume na huwa inawakuta pia watoto wa kike, mabinti, kwa namna moja au nyingine. Sijui nianzie wapi, lakini nataka tu ufahamu kwamba jicho lako linapopita mtaani ukamwona binti mrembo sana, sio mzuri tu, mrembo sana, na amejipamba katika upambo wa kifahari, iweke akili yako kichwani. Unaweza kuwa ni wa kifahari sana na inaweza kuwa ni wa kawaida, lakini ule urembo ambao unauona, jaribu kuichukua akili yako ujiambie kwamba yupo mtu anayefanya aonekane mrembo kiasi kile. Kama hayupo wakati huo unamkuta yeye, huenda imevunjika, lakini huenda yupo na hayajavunjika. Kila mwanamke mrembo unapomuona, jua ana sababu ya huo urembo ambao unauona. Kisaikolojia, amini kama dunia ingekuwa inaishi wanawake tu, hakuna mwanamke angetaka kujipamba, hakuna mwanamke ambaye angetaka kubadilisha mitindo mbalimbali ya nywele, mavazi. Ni kwa sababu kuna jinsia nyingine ambayo ipo na wanajua itavutika. Kwa hivyo sasa, kila mwanaume anapokuwa na mwanamke huwa anatamani kumuona mwanamke wake akiwa anaonekana mrembo, huwa anatamani asifiwe kwamba wow, shemeji, mashallah. Kitu ambacho kina athari kubwa sana. Kuna siku tutakuja kuzungumza. Kwa hiyo unapomuona binti kwenye mazingira hayo, jua yupo nyuma yake mtu, na kama wewe unakwenda, nenda ukijua kwamba yupo mtu. Na ukishatambua hivyo, pia unatakiwa kutambua kwamba hata kama hayupo, urembo unaouona una jukumu la kuhakikisha kwamba urembo huo unaendelea kubaki. Hivyo unavyomuona, ikiwa ni kwa gharama zake au kuna sponsor, yuko katika ndoa au yuko na mahusiano tu, tambua kwamba urembo unauona una kazi ya kuufanya uendelee kuwepo siku zote. Uendelee kuwepo siku zote. Naomba utambue hivyo. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kukichukua, na usione kwamba oh, a a. Vile vile kwa mabinti huwa mkiona wanaume, yani mnatuona labda mmekutana na watu ambao tuna maendeleo, tuna magari, majumba, tunapendeza, huwa mnadhani kama yule mwanaume kashushwa tu hivi au from nowhere amekuwa hivyo anapendeza. Weka akilini kwamba nyuma yake kuna mtu, kuna binti, kuna mwanamke mwenzako anayefanya na yeye ajisikie fahari muda wote kuonekana amependeza, anayemfanya sasa akili yake itulie pia kukusanya hizo fedha zake na kuendesha biashara zake hivyo unavyomuona, kwa sababu ni ukweli wa wazi kwamba kama unakutana na kero kubwa nyumbani, wewe ni mtoto wa kiume, kero haswa, huwezi kusurvive. Ni ukweli huo. Kero huwa zinakufanya unashindwa kufikiri, kutafakari, mambo yanaenda shagara bagara. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo ukimwona ametulia anaendesha life yake, tambua kwamba wewe wakati unaingia usidhani wewe uko peke yako. Tambua yupo. Na katika maisha yako yote usiwaze kupanga mbinu za kimaneno au za kifedha kumuondosha mtu aliyekuwepo kwa mtu uliyemkuta naye. Ukishatambua tu kwamba yupo mtu, basi jaribu kuchunguza mapungufu ya huyo mtu, wewe usiwe nayo. Jaribu kujua mtu huyo, kwa sababu mara nyingi ukimkuta mwanamke na mtu au mwanaume na mtu afu akakutongoza wewe au akakukubalia wewe, ni kwa sababu mtu aliyekuwa naye kuna kitu ana miss. Trust me, kama hakuna, hana sababu ya kuwa na mahusiano mengine. Kuna kitu ana miss. Huenda ikawa ni tendo, huenda kuna tabia huyo mtu anazo yeye hazinamchukiza sana, na kashasema, kashasema, kashajaribu mara kadhaa kuzibadilisha zimekataa. Lakini huenda pia labda yupo kwa huyo mtu kwa sababu huyo mtu ana kitu na vitu vingine kama hivyo, kwa anaendesha maisha yake, lakini moyo wake sasa umeona mtu ambaye yuko. Kwa hiyo kuna sababu ya kukukubalia wewe. Au kama yuko na familia anakutongoza wewe, ujue kuna sababu. Kwa hiyo usijaribu, na hasa wanaume huwa hawapendi kabisa, hasa wale wanaojielewa. Mahusiano yale yaliokuwepo kama ana mke alafu wewe ana mahusiano tunayo, alafu huo una kawaida ya kusema sema au kutaka kujua taarifa zake na mkewe, huwa wanachukizwa sana na hiyo kabisa.
Mimi mmoja wapo sipendi kabisa, nakwambia. Huwa wanapenda ya kwao yawe ni yake yeye na mkewe, na ya kwako wewe na yeye yawe yeye na wewe. Kwa hiyo jaribu kuangalia sehemu gani anakosea mtu ambaye yuko kwenye nafasi kubwa. Usipange mbinu za kumuondosha kihila. Wapi anakosea? Cover hizo sehemu anazokosea. Cover hapo. Nini anamisi huyu mtu kutoka kwa huyu mtu mpaka akaamua kuwa na wewe? Cover hizo sehemu vizuri ili uwepo wako utambulike. Mara kadhaa pia, ipo siku tutaongea kiundani. Watu huwa wanalaumu watu, nasikia yule ana mume kwa nini anatafuta mtu? Yule ana mke kwa nini ana mtu? Hamjui nyumba hizi zinakuta na zina siri kubwa sana. Kwa hiyo usipende kulaumu laumu tu kila kitu unachokiona. Ukamuhisi mtu ni msaliti mkubwa sana kuliko kwenye, au ni mtenda dhambi mkubwa sana kwenye hii dunia. Tafakari vyema. Ukitafakari vyema na ukitaka kwenda in deep, utatambua kuna reason ilikuwepo ndio maana yote haya yakatokea. Japo sisemi watu tu cheat, tuna kawaida kuridhika na watu tuliokuwa nao ili kuijenga familia bora. Maradhi ni mengi sana sana, hasa yanahusiana na tendo hili la zinaa kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo ukiwa na msimamo wa kutulia, ndio maana tulikuwa tunasema hivi hata kwenye chumba cha tatu niliwahi kuzungumza kwamba fanya chaguo sahihi mapema kabla ya kuoa au kuolewa. Usiolewe tu kwa sababu ya mali mali ya mwanaume, na usioe tu kwa sababu ya urembo urembo wa kujipamba unaouona kwa mwanamke. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo utalifanya, kwa sababu baada ya kuwa ndani ndio unatambua kuna vitu vya msingi huenda sivyo. Chunguzaneni, chukua muda wa kumchunguza mtu, mnaendana kitabia kwa namna moja au nyingine? Ni mwanamke au mwanaume wa aina yako? Sio urembo wake kujipamba pamba tuna figa yake inamng'arisha binti udhani huyu anastahili kuoa. Hiki si kigezo cha kuoa. Urembo wake ni kigezo sawa, lazima awe anakuvutia hata kwenye dini, lakini usikifanye kuwa ni kigezo kikuu. Ndio maana wanaume wenye akili zao, kuna wanawake wanakuwa nao ni sehemu ya kupass time au ni sehemu ya kustarehe tu, wanajua huyu anastahili kuwa dem, lakini hastahili kuwa mke. Kwa hiyo tuna kawaida kuchunguza ili tunawashika wewe ni tumewashika kweli, kuliko uko ndani ya ndoa alafu unatoka nje una hivi una hivi, au uko ndani ya ndoa na mtu kakuamini alafu unamsababisha mpaka yeye anatoka kwa vituko vyako tu, kwa mambo yako tu, tabia zako tu ambazo wakati unaanzana naye ulificha makucha yako hakupata kuelewa. Leo nisema tuzungumze hicho kwamba kila unachokiona kinang'ara, jua kuna sababu ya mng'aro huo unaouona. Wala usizani umekuja mng'aro huo bahati mbaya bahati mbaya tu. Kuna sababu ya huo mng'aro unaouona. Kwa jaribu kuheshimu, sio kurupuka. Ukikurupuka utakuta unaanzisha mahusiano au unaingia mpaka kwenye ndoa na mtu ambaye si sahihi kwako, kwa sababu tulimuona na drive range na kijana mdogo, maisha mazuri. Unakurupuka hivyo, si ajabu ni jambazi huyo. Unakurupuka tu hivyo, si ajabu ni muuza unga huyo. Baadaye na wewe ukaingia kwenye mtego huo, au ni muuaji, muuza ngozi, kesho na kesho kutwa ukachunwa wewe. Kama ndo kwanza mpya, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili tuwe tunaishi wote siku zote. Na hii ni chumba cha tatu, na jiandaa kuwaletea simulizi mbali ya chumba cha tatu. Tuna simulizi nyingi sana tumezisikia, lakini itakapokuwa tayari tutasikia. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. So share na ndugu jamaa na utuongezee hiyo fan base ambayo inafaa kupata hii elimu. Chao.